Wanawake wana diaspora wanaoishi hapa Marekani na kwingineko duniani wanatarajiwa kukutana kesho katika jimbo la Maryland hapa Marekani kwa ajili ya mkutano ambao watajadili masuala yanayohusu kumwezesha na kumwinua mwanamke. Mkutano huo umeandaliwa na Jumuiya wa Tanzania kitengo cha wanawake, ambako lengo kuu ni kujadili masuala mbalimbali na misingi ya kumwezesha na kumwinua mwanamke kama vile fursa za kielimu, ujasiriamali, uhamiaji na ushauri nasaha katika masuala ya kifamilia na mengineo. Leo katika studio zetu tumetembelewa na waandaaji wa kongamano hilo ni Gloria Alex na Joa Nyang'anyi. Karibuni sana katika studio zetu hivi leo. Kuna mengi ambayo yatajadiliwa katika mkutano huu. Mnatarajiwa kuwa kuna sekta gani ambayo mtazingatia zaidi?
Sekta muhimu zaidi ambazo tutazizingatia ni elimu, uhamiaji na afya ya mwanamke. Na tuna wageni ambao ni waongeaji wa hiyo siku, watazungumzia kwa hizo sekta. Na hawa wanawake ambao tumewaalika ambao ni wageni waongeaji ni wako aidha kwa vyeo vyao na kwa taaluma zao, wako kwenye nafasi za kumsaidia mwanamke kila siku, na baadhi yao tayari tunafanya nao kazi. Kwenye upande wa elimu, huyu mama ameshatupa scholarship 40 kwa wanawake wetu, wanasoma bila gharama yoyote, wameshasoma, wengine wamemaliza hapa hapa Marekani kwenye chuo cha Montgomery College.
Kwa hiyo wameshaanza kusoma hapa hapa Marekani. Mbali na hilo, kuna fursa nyingine zozote ambazo nyinyi kama jumuiya pengine mnazitoa kwa wanawake wana diaspora?
Mbali na elimu kutakuwa pia na family counseling ambayo ni kusaidia watu kifamilia na pia kutakuwa na nafasi za empowerment ambayo ni kumuinua mwanamke ambaye ni vijana wenye umri ambao ni mdogo as well. Kwa hiyo kwa kweli kutakuwa na mengi.
Yeah, kuna swala nyeti ambalo nimeliona litajadiliwa kama diaspora, swala la uhamiaji ambao wengi watakuwa wanalitolea macho sana. Sijui nini hapa hasa mtakachokilenga kwenye uhamiaji.
Kwenye uhamiaji haswa ni masuala ya watu ambao wako kwenye hiyo hali ya kutafuta kupata ukazi wa kudumu, na wengine ambao tayari wako kwenye hiyo process ya kupata ukazi wa kudumu, labda kuna vipengele vya hapa na pale wamekwamishwa kwa sababu uhamiaji kwenyewe kuna vipengele vingi wanavyohitaji. Kwa hiyo huyu mama ambaye anakuja kuongea na sisi,
Huyu mama anatokea wapi?
yeye ni mwanasheria, ana ofisi yake iko Columbia, Maryland, lakini vile vile ni mwanasiasa kwa maana kwamba aligombea nafasi ya ubunge wa jimbo la mkoa wa Maryland, kwa hiyo mji wa Silver Spring. Kwa hiyo lakini kwa kazi yake ya kila siku ni kuhusu masuala ya uhamiaji. Na mmoja ambalo ni muhimu lililonigusa kuhusu huyu mama ni ambalo lilitugusa sisi kwenye jamii yetu kwamba mtu akikutwa barabarani na kosa la traffic offense, polisi akamuuliza, then wanaendelea na kumuuliza ukazi wake. Kwa huyu mama anasema kuna sheria inamlinda huyu mtu.
Kama anakuja kuelimisha wanawake kuhusu sheria hizi.
Kwa hiyo anakuja kuelimisha na kuja kuona kama anaweza kusaidia watu ambao wanahitaji.
Lakini kumwezesha mwanamke mbali na elimu, tayari scholarship zimetolewa. Mkishafanya majadiliano hapa, kila mkutano unakuwa na maazimio. Mmepanga nini kwa ajili ya kufuatilia maazimio haya yanatekelezwa?
Katika hawa hawa wanawake kuna mmoja ambaye yuko kwenye nguvu kazi, kwamba ukishamaliza masomo yako unatafuta kazi. Kwa hiyo tayari ana watu ambao wako wanatoka Wizara ya Kazi ya hapa Marekani, anafanya nao kazi. Kwa hiyo anakuambia ukishamaliza haya masomo ukapata cheti chako, unaenda kwake, then anakupeleka kwa hao watu.
Nimeona kwamba mtahusisha wanadiaspora wengine kutoka nchi nyingine, watanufaikaje?
Wanadiaspora wengine, kwa sababu hizi fursa si kwa Watanzania tu, ingawa huyu mama alivyofanya kazi na sisi akaona tuna muundo mzuri, kwa akasema nataka kufanya kazi na jumuiya yenu, lakini watanufaika na kwa sababu ni kwa nchi zote.
Kwa hiyo watanufaika kutokana. Sawa sawa. Basi niwashukuru sana kwa kuwa nasi katika studio zetu hivi leo, na bila shaka tutafuatilia zaidi katika mkutano wenu hapo kesho.
Asante sana.
Asante.
Naam, shukrani sana mtazamaji kuendelea kuwa nasi katika Duniani Leo.